Tuju. Hey. Hey. Mtu wa shida ya wanawake. Ha? Ati William Ruto alilipwa na Uhuru Kenyatta? Kwanza wewe ulikuwa kwa chama gani wewe Tuju? Sasa sikia. Wachana na William Ruto. Kulipwa ama alilipwa ama hakulipwa. Pia hebu ambie Uhuru Kenyatta akusaidie saa hii mapema. Kuna hiyo pesa hapo ametenga tenga hapo ya expressway ya wapi amesanya sanya hapo yenye angepatiana kwa Azimio akulipie deni. Wacha kupiga kelele na unajua uko na shida kubwa. My friend Tuju, na nimekwambia mara mingi. Wacha kukaa kama mtoto mdogo. Wacha kukaa kama mjinga mwenye anasaliwa na ujinga kila siku. Wewe Tuju wewe. Halafu pia nilikuwa naona Uhuru jana anakasirika, anakasirika, halafu anasema makasiriko, kuna watu wanaongea uongo, sijui William Ruto is a liar. William Ruto unaangalia yeye, bila yeye wewe Uhuru kabisa, nikukumbushe kama unakumbuka 202 vile ulikuwa umechapa umesukumwa juzi 2013, mimi nilikuwa mtu yenu ya mkono hapo, vile ulikuwa unapiganga simu kila siku, jameni, tuko namna gani? Tunaendelea namna gani? Sasa siku ile yule mtu alikusaidia ndio unamuita mkora saa hii. Hata mbinguni huwezi enda, hata wachana na hii dunia. Chunga tuombe ya mbinguni peke yake Uhuru Kenyatta. Na lakini mimi nataka niwaulize wewe Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hebu mjitokeze. Hii uchungu huko naye na William Ruto, wewe Uhuru Kenyatta. Huko chini chini unasema ni mwizi, mara sijui unasema ni nini. Hebu mimi nataka ujitokeze na useme William Ruto makosa yake ni hii na ameiba hii na hii. Na mimi pia nataka nikuambie wewe William Ruto. Hebu nyinyi mtijitokeze, mimi nataka tena pia William Ruto useme ukweli. Kwa sababu Uhuru amesanya kila kitu. Sio laini ya maziwa, sio mabenki, sio mashamba, sio nini, expressway, wapi, kila mahali. Hebu mtuambie ni nani anadanganya mwingine. Ndio maneno ikuwe rahisi na tujue hii uchungu Uhuru ako naye na Wakenya. Na kila mtu hataki kuona mtu yote ako na shilingi. Nataka watu wote wakuwe beggars. Wewe Uhuru, Mungu wako my friend. Badala usanye virago unaenda nyumbani, unaongea maneno mingi, unajisumbua, unaenda unaita wakale Nakuru jana, unasema ati make sure watu wamepiga kura asubuhi mapema by saa 5 ndio disrupt kuanzia saa 6 makura. Haya unapanga wewe unataka kuunganisha Wakenya, ati hutawahi pigana. Wewe Arap Kenyatta. Arap Kenyatta. Usigonganishe Wakenya. Wewe ndio tulisimama Nakuru ukisema hatutawahi pigana tena. Lakini hiyo barabara unatafuta hiyo, mimi nataka nikuhakikishie tuko mbele leo sana. Wakenya hawatawahi pigana kwa sababu ya maneno ya kura. Na usifikiri Wakenya ni wajinga. Hata wenye wanakusunguka usifikiri wote they support what you are doing. Wewe ungekuwa State House sasa unapanga viti yako, unakaa na watoto yako, unakaa na wajukuu yako, unafurahi, unaambia Wakenya jameni, asante mlinichagua, mmenifanya rais. I'm not special but nimekuwa rais, hata kama nimewafail, hata kama bei ya mahindi na kila kitu imeharibika kwa sababu nilikuwa napiga William Ruto, mnisamee, wacha niende nyumbani. Bana tu uko muungwana, unakuja unazunguka hapa na maneno ya haina maana. Sijui mpange hivi, sijui mpange hii. Na nilikuwa nikiambia watu wa Rift Valley msikie. Watu wote wa independent walitumanishiwa pesa jana na wote walikuwa Nakuru na waliambiwa what to do, ati sijui mpige kura. Vitu mingi tutawaambia kesho. Lakini mimi nataka nihakikishie Wakenya pembe yote ya Kenya, penye unaishi haijalishi unatoka wapi, wewe ni Mkenya. Na msikuingie kwa hii mix ya huyu mtu. Huyu mtu anataka kumaliza watoto wetu, anataka kumaliza nchi yetu, anataka kutupiganisha tena. Kwa sababu anataka kusukuma wewe mzee kitendawili. Na wewe mzee kitendawili sio makosa yake. Mwaka imeenda. Biblia inasema mwaka 70, ukizidi miaka 70 hiyo ingine ni ya Mungu. Biblia sio mimi niliandika. Na sheria ya Kenya inasema ukifika mwaka 60 unaenda retire. Wewe unafikiria jameni? Unafikiri kusukuma Uhuru anasukuma Raila ni kwa sababu anampenda? Si anamsukuma tu kama puppet yako nyuma yake hapo. So wa Kenya mkae rada. Na msiaye ogopa mtu hii Kenya. Hata kama una ardhi na uko na kitambulisho imeandikwa Kenya, you are a Kenyan. Enough is enough.